Mtazamaji wa Crown Digital, bado tuko kwenye maadhimisho ya Bibi Titi Memorial Festival, na kwa bahati ya kipekee nimebahatika kukutana na baba yangu Mzee Mpili. Baba, shikamoo.
Maraba, wewe unasema mwananchi, wewe mwananchi kitambaa hichi chekundu hichi. Wewe mwananchi kweli?
Mimi mwananchi baba.
Hamna.
Hii crown si unaona ina nyekundu ndio maana ina hii pia, ila mimi mwananchi kama wewe.
Sio mimi sikubali kama mwananchi.
Mimi mwananchi baba.
Wewe una uelekeo mwananchi bibi.
Mimi mwananchi.
Mimi najua, mimi sio mtu wa masiara. Mimi ni mtu wa uhakika, vitu vya uhakika. Mimi najua kupekua mtu. Kila kitu najua.
Baba, mimi mwananchi.
Wapi?
Au nikutaje kikosi?
Ukikosi ukitaja ndio nini? Sio kikosi. Wewe unayo kadi, uko tawi gani? Kama wewe mwananchi. Tawi gani upo?
Jangwani.
Katika nini?
Jangwani.
Jangwani kuna tawi? Wai, Jangwani kuna tawi?
Ndio.
Shabogi ya Jangwani hamna tawi.
Baba, unajisikiaje kuwa kwenye maonyesho ya maadhimisho ya Bibi Titi Festival?
Mimi nakubali mheshimiwa kijana wetu Mheshimiwa Mchengerwa akiwa kama ndio waziri wa TAMISEMI, na mkubali jimbo lake analitakatisha. Jimbo lake analitakatisha. Hii tamasha ya tatu kwa tamasha la Bibi Titi, hili limekuwa fani yake, hili limezidi mipangilio yake mizito sana. Mimi nimemkubali Mheshimiwa waziri akiwa kijana wangu Mheshimiwa Mchengerwa anafanya kazi nzuri katika jimbo lake hili la Rufiji. Nampa hongera sana, hongera sana. Hata hivyo mimi namuoni naye sana, nataka kuongea naye kwa ajili ya kuzidisha miundombinu ya hapa Rufiji. Na kijua mimi nitakiongea kwa misingi yangu na yeye, iko siri kubwa nataka kuongea naye.
Sasa baba anatazama na anaamini ataiona video. Mwambie neno moja Mheshimiwa Mchengerwa, neno ambalo unataka kumwambia.
Kama
Umesema unatamani sana kuonana naye.
nishaonana naye, kuna mamalizio ya kumalizia mimi na yeye kutengeneza jambo la hapa Rufiji, yani kuwasaidia vijana hapa Rufiji. Nishaongea naye, nataka kulikamilisha kwa mwisho, kulikamilisha kwa mwisho.
Okay. Na analitendea kazi.
Atalifanyia kazi, sio analitendea, atalifanyia kazi yeye na mimi pamoja. Kuna sehemu tunataka kwenda mimi na yeye.
Hongera sana baba.
Huyu kijana wetu yuko vizuri, na Mwenyezi Mungu naomba ampe umri mrefu, na Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu. Na hapa katika jimbo hili na imani vijana wote wa jimbo hili wanampenda, mpaka na wazee mpaka vijana wakati wanampenda mheshimiwa wetu Mohamed Mchengerwa. Yuko vizuri mbunge wetu huyu, atatuendesha maisha ya kimipangilio katika Rufiji.
Sawa baba, mwisho kabisa ungependa kuwapa ushauri gani vijana wanaokutazama na kukufuatilia?
Vijana kwangu mimi hakuna vijana wananifuatilia.
Baba, mimi ninakufuatilia.
Wananifuatilia mimi vijana wa Young Africa basi ndio wananifuatilia, wananijua utendaji wazo wa kazi katika ndani ya Yanga Afrika ndio wananijua.
Kwa hiyo hauna ushauri kwa vijana?
Lakini kwa vijana wengine mimi hawana ushauri kwangu. Vijana nao wa Yanga Afrika ndio wananifuatilia mimi na wananijua mimi Mzee Mpili ni mtu mkorofi, najulikana katika Yanga Afrika.
Sasa hao vijana wa Yanga unawaambia nini?
Sina la kuambia, mimi na brand katika football. Haya mambo ya tamasha wao hayahusu kwa sababu wako Dar es Salaam. Wako makao makuu pale Jangwani. Hawa wawili tamasha aliwahusu.
Basi sawa baba, nashukuru kwa muda wako.
Sawa, nashukuru na mimi kwa kuongea hayo.
Asante.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, kijana wangu ampe umri mrefu. Hapo imeisha.
Sawa sawa. Amina.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.